Naitwa Zakia Msangi, ni mwanasheria, nafanya kazi na shirika la wanawake katika sheria na maendeleo Afrika, WiLDAF, ambapo tuko katika kutetea haki za wanawake na haki za watoto ili kupinga ukatili wa kijinsia na mambo mengine kama hayo. Kwa siku ya leo hapa mnapotuona tuko Lumumba. Lumumba tuko katika taasisi ya BAKWATA ambapo Queen mke wa Dr. Mwaka ni mteja wetu. Pale ofisini tunasikiliza kesi na tunasaidia wateja, watu wanaopitia ukatili kama aliyopitia yeye. Kwa hiyo tumekuwa kuanzia mwezi tarehe 30 mwezi wa 10, tumekuwa tukifuatilia hili swala, na kwa sababu ni swala la talaka na kisheria talaka, mgawanyo wa mali na vingine vyovyote ikiwemo pamoja na matunzo ya watoto, kuna vyombo vinabidi vifuatwe ili hilo kutokea. Kwa hiyo kisheria lazima kabla ya kwenda mahakamani upitie kitu kinaitwa Marriage Reconciliation Board au Baraza la Usuluhishi na Upatanishi. BAKWATA ni kati ya Baraza la Usuluhishi na Upatanishi linalotambulika katika sheria zetu za Tanzania, nikimaanisha sheria ya ndoa. Hivyo tulifuata taratibu hizo na mteja wetu Queen alikuja hapa BAKWATA kama mnavyotuona hapa, lakini amekuwa akipata majibu kutoka kwa kadhi yasiyojiridhisha na ndio iliyopelekea mpaka leo kutokea. Amekuwa akipelekwa mbele, lakini siku nyingine mara nyingine aliyeitwa mara ya mwisho mwezi huo wa 12 ameitwa saa 6:30 hapa, amefika saa 7 kamili. Polisi walikuja kumkamata hapa baada ya mumewe kumfungulia kesi nyingine ambayo ni kesi ya jinai. Hiyo sitaiongelea kwa sababu iko polisi na ina taratibu zake. Lakini kwa sababu hiyo imekuwa ikiendelea na upande mmoja ambao ni upande wetu, upande wa Queen, amekuwa akija hapa mahakamani bila kupata mrejesho wote wala sababu yoyote ya kupeleka hii kesi mbele, na lengo lake yeye ni kupatiwa talaka na BAKWATA au la sivyo kupewa form namba 3 ili aweze kwenda mahakamani kufungua hii kesi ya talaka. Sasa leo tena wameitwa hapa na amekuja, na kwa siku ya leo kuitwa ni kwa ombi la mumewe. Alisema yuko nje akaomba iitwe tarehe ya leo tarehe 23. Na amejaribu kufika leo hapa, kadhi anasema hajisikii kuongea. Nimejaribu kuongea naye kadhi amesema ana pressure, kwa hiyo hawezi kuongea. Kwa hiyo hao unaona nyuma yangu hapa ni ndugu zake wa karibu, wapendwa, watu wanaojali haki ya huyu binti ambao wamekuwa wakiona yote yalikuwa yametokea, na walikuwa wakijaribu kwa namna moja na nyingine kuweza kuuliza sasa misingi ya dini iko wapi, taratibu za dini ziko wapi na sheria ya dini inasemaje. Miezi hiyo yote mpaka sasa hawako pamoja, hawashiriki tendo la ndoa wala hawafanyi chochote kama mke na mume. Bado mke analea watoto, anatunza watoto na yuko peke yake, lakini pia mume amemfungulia kesi ya wizi, kitu ambacho si sawa kama ingekuwepo ni maelewano yanaendelea hapa. Ndio maana kuna hii sintofahamu inayoendelea hapa, lakini naamini kwa sababu tunafuata sheria, haki yake itapatikana kwa namna moja au nyingine. Nashukuru.
Labda watu ambao hawajui kadhi ni nani na anahusika na nini? Kadhi
Kadhi ni kiongozi wa dini kwa upande wa Waislamu. Na yeye ndo anayehusika hapa na ndo anahusika na hatua zote hizi za kusikiliza pande zote mbili, kama ni kusuluhisha au kama ndoa imeshindikana kabisa kutoa kama ni talaka au taratibu zingine za kwenda mbele, nikimaanisha mahakamani. Kwa sababu hapa tuongelei tu talaka, kuna watoto ambao kwa mujibu wa mteja wetu ambao ni Queen wamekuwa hawahudumiwi kwa miezi yote hiyo, watoto wote kusoma, kula na chochote. Na hata hiyo nyumba ambayo ndio ilikuwa inasaidia yote haya bado imewekwa pingamizi na ndio imeletewa hizo taratibu za wizi ambayo tayari mteja wetu ana kesi ya jinai kama hiyo ambayo iko polisi.
tunataka kufahamu labda wewe na mume wako mmetengana kwa muda gani, na labda sababu ni nini, na yeye mpaka kukataa kuhudumia watoto imekuwaje na vitu kama hivyo.
Ndio. Kwa sasa inaenda mwaka kwa sababu magomvi ya mwisho mpaka mimi kuamua kusema basi nilikuwa Januari, mwisho wa Januari mwaka jana. Na nilikuwa nikiishi nje, kwa hiyo ilipofika April nilirudi na familia na watoto. Nilikuwa naishi South Africa na watoto wangu pamoja na watoto wa wake wenzangu. Kwa hiyo nilimuomba tu achukue watoto Awarudishe kwa mama zao ili mimi niweze kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo nilimpa nafasi kama baba, nikamwambia kama kuna uwezekano unaweza kuendelea kutusaidia kulea watoto au wewe mwenyewe unavyoona. Kwa hiyo ule ukimya wangu naona aliuchukua, sijui aliuchukuliaje, nikaanza kukutana na naweza kusema labda kama vitisho hivi, message fulani fulani za kwamba hata nyumba ambayo alikuwa amenipatia, amenunulia nirudishe na nini, hiyo kesi iko polisi. Kwa hiyo leo nimekuja BAKWATA, huu naona unakaribia ni mwezi wa pili na nusu, unaenda watatu. Na kuwa nikizungushwa, nikiambiwa rudi tena, rudi tena mara kwa mara. Kwa hiyo mara ya mwisho nilikuja, lakini nilitumiwa message na secretary wa BAKWATA kwa mara ya kwanza kwamba uhakikishe leo unakuja ni kikao chako. Ilikuwa saa 6 naona inaenda na nusu. Lakini saa 7 niliwekwa chini ya mikono ya sheria, yani nilikuwa chini ya polisi walinikamata. Kwa hiyo polisi walivyonikamata, kesi iko polisi ya kwamba mimi naweza kusema nashtakiwa kwa kuforge document za nyumba ambayo yeye alinipatia kuiweka kwenye jina langu. Lakini matakwa yake nimrudishie ile nyumba. Haikuwa shida kwa sababu kesi itaenda na itapatiwa hukumu yake. Kwa hiyo niliporudi BAKWATA kuwauliza kitu gani kinaendelea kama nyinyi kwenye swala la talaka, kwa sababu hapo ni vitu viwili tofauti. BAKWATA waliniambia kwamba mwenzio amesafiri, kwa hiyo itabidi urudi tarehe 23 Januari. Nikamwambia mbona mnaniweka mwezi mzima tena? Kwa nini mnaegemea upande mmoja? Kwa sababu hata siku ambayo mimi nilishikwa na polisi sikuwa na imani na nyinyi kwa sababu mlinisisitiza kufika. Labda ni utaratibu wao, lakini kwa nini siku hiyo ndo anitumie mimi message? Sasa kuniweka tena mwezi mzima, nikasema Mungu anipe subira, kweli mwezi umefika. Nikaomba baadhi ya ndugu zangu, nikasema naomba mnisindikize, pengine peke yangu nakuwa mnyonge. Ya. Kwa hiyo ndugu zangu wamenisindikiza, lakini kufika hapa naingia kwa kadhi, akasema kwamba Mwaka ameleta barua, yani sekretari akasema Mwaka ameleta barua na amesema kwamba kama hatofika ya uzuru. Kwa hiyo kazi akasema sina haja ya kuisoma hii barua kwa sababu mimi mwenyewe sijisikii kuendesha hii kesi. Kuna maagizo ambayo nimepewa niyafanye, lakini nataka kuyafanyia uchunguzi. So mimi nikamuuliza tuna mwezi mzima, upaswa hata unipigie simu. Akaniuliza kwa hiyo mimi nikae nakupigia wewe simu? Kwa hiyo ukiangalia tu kwamba mimi natamani kama sheria kwa upande wetu sisi wanawake tunapokuja kwenye ofisi za BAKWATA kama hivi, nadhani siko peke yangu, na imani nimesimama hapa kwa niaba ya wanawake wengi sana ambao wameshakuja kuripoti na kushtaki. Unakuta tunakuwa tunapata usumbufu au tunakosa haki zetu. Na unakuta labda unaweza ukakaa ukasikia labda pale mpaka ufanye kitu fulani ndio utaweza kusimamiwa. Lakini sisi wanawake tuna imani kwamba sisi ni wanawake wa Kiislamu na hii ni dini, ni ofisi ya dini, kwamba msaada wetu tunaweza kuupata hapa. Tunapokuja tunakandamizwa, nadhani sio sawa. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya sheria labda viweze kukaa chini na kuliangalia hili swala vizuri. Mimi na Mwaka tuna zaidi ya mwaka hatuko pamoja, hana huduma na sisi, hatuna huduma, hana huduma na watoto, hakuna mambo ya kusomesha watoto na kila kitu. Ofu hicho amesema kama nimeamua mimi kuondoka nifanye maisha yangu mwenyewe.
Okay, labda watu wanaweza wakawa wanajiuliza labda kwa sababu umesema unawakilisha watu wengi sana na huenda wengine wanakutwa na tatizo kama hili ila hawajui ni tatizo na wanaogopa kuliraise.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Shida ni kwamba labda mliamua kutengana au wewe ndo uliamua kutengana naye au Dr.
Ndio. Ndio.
Mwaka yeye aliamua kutengana na wewe.
Kwa upande wa kesi yetu sisi, mimi nilishindwa baadhi ya vitu fulani ndani ya ndoa. Kwa muda wa miaka 10 tunavumiliana pande zote mbili, hata nivumilia mimi nitamvumilia yeye, lakini kuna mahali tafika mmoja ana haki ya kusema kwamba mimi ya.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi
Okay.
ndo nilishindwa. Kwa hiyo ndio maana nimechukua hatua.
Okay, sawa.
Ya.
Wewe unawasiliana naye kwamba labda tufikie ili tumalize hili jambo kwa sababu tayari nyie ni mwili mmoja mna watoto. Hata kama mkitengana mtaendelea kulea watoto.
Ni kweli. Sasa
Kuwasiliana naye vipi, yani kwamba bwana hebu tumalize tulee watoto. Yeye anasemaje kuhusu malezi ya watoto?
mara ya mwisho ilikuwa mwaka jana mwezi wa 4, nilimshirikisha kuhusu masuala ya watoto ya shule. Akaniambia msimamo wako ukoje kwani mbona sikuelewi? Nikamwambia mimi msimamo wangu ni ule ule kwamba mimi na wewe basi, lakini naomba msaada wa watoto. Akaniambia kama ni hivyo rudisha kila kilicho cha kwangu, alafu utaanza maisha mapya na utakayekutana naye. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuanzia hapo hatukuwa na huduma yoyote Na yeye na hatukuwa na mawasiliano yote. Alikuwa akituma message mimi nakuwa tu kimya. Sio message za salamu, hizo za vitisho, labda fanya hivi, fanya, rudisha vitu vyangu na nini na nini. Na tunashindwa kukaa pamoja kwa sababu kumeshajengeka chuki na uadui kati yetu. Nimeshapitia vitu vingi ambavyo sioni haja ya kuvitaja kwenye vyombo vya habari, lakini naona hakuna tena ule undugu ya kwa mimi, yes, hakuna mwendelezo, hakuna ukaribu wowote.
Okay. Hamna mwendelezo.
Na ukizingatia nimechukua hatua ya kuja BAKWATA. BAKWATA ni baraza kama la usuluhishi, kwa hiyo sijaenda polisi, sijaenda wapi. Nimeona nije sehemu ambayo ninahisi tungeweza kukalishwa chini na kuzungumza.
Wewe na Dr. Mwaka mna watoto wangapi?
Wawili, mmoja na miaka 9 na mwingine ana miaka 5, anaenda 6.
Wanasoma sasa hivi?
Wanasoma. Yeah.